السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال: ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وقال سبحانه وتعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qaddamtu hataini alayatain isharatan ala ma nahnu fihi al-yawm insha Allah ta'ala fi hadhihi al-jum'a al-mubarakah. Nimezitanguliza aya mbili za Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara na suratul Ankabut, ikiwa ni ishara ya kile ambacho tutakuwa nacho leo insha Allah ta'ala. Ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alaykum bin-ni'am al-kathir. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ninyi watu Waislamu na wasio Waislamu neema nyingi, lakini miongoni mwa neema hizo ni sehemu ya ishara ya aya mbili nilizozitaja. Miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo kubwa baada ya al-Islam ni neema ya al-amnu, neema ya amani. Tuna sababu ya sisi kuizungumza neema hii na kuwakumbusha Waislamu kuwa wako katika jambo kubwa la neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja ya kwamba wengi katika watu hawaijui neema hii, hasa wale ambao Hawajapatwa na matatizo ya kuondokewa na amani katika maeneo yao, hawawezi kuijua neema hii. Kwa hivyo sisi tuna sababu ya kuwakumbusha watu wetu Waislamu, na kila mtu anayetafakari ajue kuwa yeye yupo kwenye neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengi katika watu wanafahamu neema ni al-amwal. Wewe ukitaja neema iliyo sawa mbele yao wao ni mtu apewe mali, mtu apewe mali, apewe magari na yale mapambo ya kidunia, ndio aelewa kwamba yeye kapewa neema na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumbe yuko kwenye neema kubwa kuliko hizo al-amwal. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezileta riziki katika ardhi na akazigawa, akawapa baadhi yao na akawanyima wengine, akawapa kiasi kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitazitaja hikma mbili biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala kabla sijaingia katika maudhu. Hikma ya kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ameweka watu tofauti? Yule kapewa kiasi cha juu na mwingine kapewa lukma ya aishi yake kidogo, anapata shida kwenye riziki yake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujua wewe kwamba wewe ukipewa mali huenda ukamuasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ikawa ni sababu ya kuacha dini yake akakupa hicho alichokupatia. Na kuna baadhi ya watu lau watanyimwa mali huenda wakaingia katika kufur au katika maasiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akashusha al-arzaq kwa kadiri ya vile anavyowafahamu watu wake. Walidhalika yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadari ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi, lau Allah angeitandaza riziki yake kwa waja wake, kila mmoja akapewa riziki ya juu, labaghaw fil ard, wangefanya ufisadi katika ardhi, walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha riziki kwa miqdari anayoitaka yeye. Innahu biibadihi khabirun basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake anawajua vizuri sana, anawajua. Hii ni hikma ya kwanza, kwa nini wengine wapo juu katika amwali na wengine wako chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa hikma zake yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Miongoni mwa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwanyanyua baadhi yao na kuwaweka chini kidogo baadhi yao, ili wapatikane wafanyakazi. Ni nani angefanya kazi na ulimwengu ukaenda kama si baadhi yao kupewa kiasi na wengine kunyimwa? Nani angepanda juu? Nani angetengeneza nguzo za umeme na hatari iliyoko? Nani angepanda maghorofani akajenga na watu wote wana pesa? Kwa hiyo Allah ameteremsha riziki kwa kadiri anayojua na kwa hikma mbalimbali. Hizi ni mbili katika hizo hikma, na sipo katika kuzungumza hikma za Allah juu ya jambo hili. Nataka niseme kwamba sisi Waislamu bilkhususa katika nchi yetu ya Tanzania tuko na amani ya hali ya juu, na hii ni neema. Hii ni neema. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezingatia hii amani kuwa ni neema, akaitaja sehemu mbalimbali katika Al-Qur'an, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vile vile sehemu mbalimbali katika Sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Nabiiullah Ibrahim alipofika katika ardhi ya Makka na akaweka sehemu katika dhurriya yake ambayo ni mwanae Ismail na mkewe katika ubonde ambao hakuna mimea ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Nabiiullah Ibrahim akimueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Wa idh qala Ibrahim, kumbuka Muhammad aliposema Nabiyullah Ibrahim, Rabbi ij'al hadha baladan amina, Allah, jalia sehemu hii, huu ubonde uwe ni mji wenye amani. Hapo min qabl haukuwa ni mji, kwanza ujalie kuwa ni mji tena wenye amani. Baladan amina warzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wake matunda ya aina mbalimbali. Ulama wanataja miongoni mwa sababu za Nabiyullah Ibrahim kutanguliza amani katika nchi ya Maka ni kwa sababu alistiqrar bil aish haiwezi kupatikana ila bil amn. Hizo mali ambazo watu wanazitaka haziwezi kutumika vizuri ila amani iwepo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba hii ni jambo kubwa, na ndio maana aliliomba Ibrahim alayhi salam kabla ya kuomba samarat, aliomba amani ipatikane kwanza, alafu ndio akaomba amwali, kwa sababu mali bila ya amani haina maana yoyote. Na kama mwabisha, waulize waliopatwa kuondokewa na hii amani, watawaambia zile mali walizotengeza katika miaka mingi na uchumi waliotengeneza umeharibika, wanaanza tena upya, ni kwa sababu amani imetoweka. Kwa hiyo jambo tuliokuwa nalo katika hii nchi bil khusus na baadhi ya sehemu ambao wanaishi kama sisi, hili jambo ni kubwa, natakiwa tuliangalie kwa macho yote na tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hili, lakini pia kuihifadhi amani. Wewe na yule, kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake katika kuilinda amani tuliyokuwa nayo. Japo kalima, kimsikia mtu yeyote akisema hatukubali, kalima moja tu, wewe simamia jambo hilo, usikubali wewe, mwambie sisi ndo hatukubali kukaa na wewe, kwa sababu utatuharibia jambo kubwa kuliko hilo unaloliona. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati akieleza alimtinan kwa watu wa Makka na akiwataka wamwabudu yeye peke yake, aliitaja neema hii ya amani. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala, awalam yarau, hivyo hawa watu wa Makka, mushriku Makka, hawaoni, awalam yarau, hawaoni, anna ja'alna haraman amina, kwamba sisi tumeifanya hii haram ya Makka kuwa ni mji wenye amani, ni sehemu yenye amani. Hawaoni. Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, na watu majirani zao walio pembeni mwao wanapigana. Yutakhattaf, qala ad-Dhahhak, yaqtulu ba'dhum ba'dha wa yasbi ba'dhum ba'dha. Hivyo hawaoni kuwa sisi tumewapa neema hii, lakini miji ya pembezoni mwao, min haulihim, pembezoni mwao. Wewe angalia nchi zilizokuzunguka, usende mbali, nchi zilizokuzunguka wewe zipo kwenye matatizo ya aina ipi? Wayutakhatafu an-nasu min hawlihim afabil batil yu'minun, hivyo batili ndio wanaiamini, ash-shaytan. Wayushrikuna billah, afabil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, na neema za Allah subhanahu wa ta'ala wanazikufuru. Wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amelisema hivi Allah subhanahu wa ta'ala katika mauqifu hiyo, imtinanan, kwa ajili ya kutangaza neema aliyowapa na kuwaeleza kwamba hii ni neema kubwa mmepewa, wenzenu wanapata shida kwenye miji ya pembezoni mwenu, kwa nini hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa sisi tumepewa jambo kama hili ambalo Allah kalitaja ndani ya Al-Qur'an, twatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tusiikufuru neema hii tuliyopewa. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس عباد الله، بسنقوني الصحابة رضوان الله عليهم كما عند البخاري من حديث خباب بن الأرت Kama ilivyokuja kwenye Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu, anasimulia namna walivyokuwa katika dhiki wakati walipokuwa Makka, hawana amani na maadui zao, ni watu wanateswa, njia zao zimejifunga, hawawezi kutafuta, hawawezi kwenda huku na kule kufanya mambo yao kwa sababu ya hali ngumu. Khabbab ibn al-Arati radhiyallahu anhu anasimulia kwamba tulimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqul shakauna ila rasulillah wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'bah faqulna lahu, tukamwambia ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Nataka niwakumbushe neema hii kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walipomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amejiwekea mto wake, amechukua burda yake, kishali chake amekifanya ni mto, mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'bah, amechukua kisaa chake, burda yake amefanya ni mto kwenye dhilli, kwenye kivuli cha Kaaba. Wakaja masahaba wakamwambia Rasulullah, ala tastansiru lana, basi si utuombee nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala tad'u Allah lana, si utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, sikilizeni haya maneno, alafu nyinyi mpige mfano wa hali mliokuwa nayo katika nchi yenu hii ya Tanzania. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, kana rajul, alikuwa anapatikana mtu, fi man qablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, yuhfaru lahu fil ard, anachimbiwa mtu kwenye ardhi shimo, thumma yuj'alu fihi, kisha awekwa kwenye lile shimo, fayuj'alu nisfain, kisha anakatwa nusu mbili, ila akhiri maqalahu sallallahu alayhi wasallam. Baadaye akawaambia, wallahi la yutimmanna hadha al-amra, naapa kwa Allah, Allah atakuja kulitimiza jambo hili, hii kero na shida mnazozipata, Allah atakuja kulitimiza jambo lake. Hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanyeni subra. Walikuwepo watu kabla yenu, alikuwa mtu akiletwa achimbiwa shimo, kisha anakatwa tena bilminshar, kwa msumeno, fayuj'alu nisfain, anafanywa ni nusu mbili, pande mbili, moja huku nyingine huku, kisha letwa amshat min hadid, chanuo hivi la chuma, kisha patenganishwa baina ya nyama zake na mifupa yake. Lakini nawaambieni, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Allah subhanahu wa ta'ala wallahi atalitimiza jambo lenu hili, hatta yasira ar-rakib min Sanaa ila Hadramaut, itafikia wakati mtu aliyepanda mnyama tena usiku atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah, hamuogopi yoyote isipokuwa Allah. Wadhiba ala ghanami, au akaogopa mbwa mwitu kwa ajili ya wanyama wake, mbuzi na kondoo. Bas itafikia wakati huo mtatembea ninyi wakati wa usiku, mtu na kipando chake anatoka Sanaa mpaka Hadramaut. Ala tasiruna antum min Sanaa ila Hadramaut, nyinyi wa Tanzania hamtembei kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, nyinyi mtoka mkoa mpaka mkoa mwingine. Sasa hivi mna magari ya usiku pia. La takhafuna illa Allah, hamumuogopi isipokuwa Allah peke yake. Wadhiba ala mashiyatikum, aina dhiab, aina al-usud, hamuogopi simba, mbwa mwitu, hakuna chochote. Ninyi mumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwatembea mchana kokote mnakotaka Tanzania.
Mwatembea usiku pia. Hii ni neema. Walidhalika nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yukhbiru ashaba, ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia, tulieni, itafikia wakati mtatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, hakuna mnayemuogopa isipokuwa Allah. Amani. Kuna watu sio wengi, lakini ni wengi, wanajifanya hawaelewi mfano wa neema kama hii, hawaelewi wao, eti kwa sababu maisha yake ni magumu, sijui kadhulumiwa, mara sikafanyaje, alafu ataka kuiondosha neema hii ya amani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akielezea ukubwa wa jambo hili la amani, kuwa ni jambo kubwa kuliko mali, ni jambo ambalo hutakiwi kulibadilisha kwa mali. Alafu niwaambie, hii amani hii ukitaka kuibadilisha upate mali, hupati mali wala amani. Zingatieni, billahi alaikum, zingatieni. Ukitaka uitafute mali kwa kuichezea amani, hutapata mali wala hutapata amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaelekeza Waislamu wakati wake, na ni ujumbe kwetu pia sisi. Aliwaelekeza akiwaeleza kuwa amani ni jambo kubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya, wa fi riwaya fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man asbaha minkum, atakayepambaukiwa katika ninyi ni mtu ana amani katika sirbi yake. Qala ba'd ulama as-sirb huwa al-mujtama', ni mtu amepambaukiwa mujtamai wake, jamii yake iko salama. Waqala ba'dhum as-sirb al-bait, amepambaukiwa mtu nyumbani kwake kupo salama. Waqala ba'dhum as-sirb maanahu at-turuq, maana ya sirb atakayepambaukiwa ni mtu ana amani fi sirbihi, qal fi tariqihi, amepambaukiwa ni mtu mwenye amani katika njia zake, anatembea anakotaka, yuko na amani. Muafan fi jasadi, ana afya katika mwili wake. Indahu qutu yaumi, ana chakula tu ya siku yake moja, chakula ya siku moja tu, sio kwamba kesho utakula nini, la, hajui atakula nini, lakini ni mtu ana amani, ana afya njema na ana chakula ya siku yake moja. Fakaannama hizat lahu dunya, basi ni kana kwamba mtu ambaye amekusanyiwa dunia yote, dunia yote kwa hapa. Amani hili ninapolitaja nina munasaba. Wakati ambao sisi tunaelekea hivi sasa ni wakati wa Tanzania na Waislamu bil khusus, ni watu watie akili. Tieni akili, zindukeni. Ni wakati thamani sana. Mkiuchezea wakati huu tunaoelekea, huu wakati tunaoelekea wa uchaguzi, mkichezea itakuja kuwa gharimu mpaka wewe waondoka. Huwezi kuleta amani hii abadan, huwezi. Nyinyi kama mwataka mali, mali zimeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna ya kuzitafuta. Nchi kama yataka mali, nchi ielekee kwa Allah, irudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wananchi warudi kwa Allah, ndio mwapata mali na istiqrar ya kila kitu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau kama watu wa mji fulani wangemwamini Allah na wakamcha Allah, basi Allah angefungua baraka zake kutoka mbinguni na ardhini, Lakini ninyi mmemkadhibisha Allah. Sasa mali hazitafutwi kwa namna hiyo, kwa sababu kuna watu wamepata mali kwenye wakati huo unaochukia wewe na kwenye viongozi hao usiowataka wewe. Mali ni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaigawa anavyohitaji kwa wakati anaoutaka kwa mtu anayemtaka. Wasalullaha min fadlihi, muombeni Allah katika fadhila zake, msije kuiondosha amani kwa madai yasiyo na maana. Sisi hichi hatutaki, tutafanyiwa hivi, pale kuna hichi, tumeibiwa hichi. La, hayo ni madogo. Nyinyi simuona mfano wa nchi za karibuni, zatolewa mfano kila siku. Nchi ya Libya hivi juzi, sio zamani, juzi tu hapo. Mnajua kinachoendelea Libya? Walikuwa ni watu wa aina gani katika raghad al-aish? Msije mkaichezea amani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwenu wa Tanzania na watu mfano wenu. Msiichezee na msikufuru. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Allah na msifanye asbab zozote zitakazofanya kuwa ni sababu ya uvunjishi wa amani mliokuwa nayo Tanzania. Na mfano wa nchi kama Tanzania, hivi tukizungumza huwezi kuelewa vizuri, haiingii akilini vizuri. Lakini sasa wewe jaribu, jaribu alafu utaona. Na sisemi hivi kwa maana mjaribu, abadan. Msomeni nchi za wenzenu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.